Good morning in the Americas, good evening in Asia, good afternoon in Europe and Africa. It's exactly 4 p.m. here in Nairobi. Time for Citizen TV Briefs. My name is Jimmy Mbogo. Let's get you informed on some of the stories making headlines across the country. Now, death toll from cholera outbreak in Trans Mara Narok County has risen to 5. Latest report shows that a total of 45 people have been admitted in various facilities for urgent treatment in Kilgoris constituency, Narok County. A multi-agency team deployed by the county government has since ordered all eateries closed to control the spread of the disease. Patients admitted at Trans Mara West Hospital said they exhibited extreme diarrhea. Residents have been urged to maintain high levels of hygiene to help stem further spread of the disease.
Kulingana na huo mlipuko wa kipindupindu ambayo uliweza kutoka, tayari watu 45 wameweza kuja katika kulazwa katika hii hospitali, 21 wameshaenda nyumbani, 19 bado wako hapa, na kwa bahati mbaya tumepotesha maisha ya watu watano, na tunasema Mungu awalaze mahali pema peponi.
Hatua ambazo zimechukuliwa mwanzo ni kwamba ile usambazaji wa chakula ama food hawking imekuwa banned immediately. Mahoteli ambazo watu wana chakula kinapeanwa ambazo hazifikia ile kiwango cha public health pia zimefungwa, zaidi ya 20 zimefungwa tayari hadi sasa, na tunaendelea kuhamasisha watu sababu lazima watu watumie maji ambayo aidha yamechemshwa au yamewekwa dawa ile inaitwa chlorine. Watu wanawe mikono wakati wote na watumie vyoo ndio kinyesi isiingie kwenye maji au chakula.
Nikakimbilia hospitali yetu hapa juu, enyewe imenisaidia mimi. Ndio nilipitia mengi, nikaona kama sitakuwahi, lakini Mungu ametujalia na watu wote wenye wamekuja hapa wameara hiyo style, lakini wa madaktari wetu wamewaokoa sana.
Now, the